Bwana
So if you listen and do according to the word of God and believe in it,
na uliamini liingie ndani yako, basi litaweza kukubadilisha.
so you will be changed.
Nilikuwa ninaongea habari yangu, ninajuaga niliitwa, na ndio maana sinaga uoga ninapokemea kila ninaona kibaya kwako,
I was talking about myself. I know I was called. And that's why I am not afraid. When I cast anything within you,
kwa sababu nilisikia sauti vizuri nikiitwa,
because I heard the voice calling.
na sikuitwa peke yake, nilichaguliwa.
I was not only called but also chosen.
Wakati nilizaliwa
For the day I was born,
nilikuwa na shida ya kuongea.
I had a problem in talking.
Niliongea vizuri nikiwa na miaka 8.
I talked well when I was 8 years old.
Kwa hivyo hii vita yote ni kwa sababu ya huduma iliyo ndani yangu.
So I know all this battle because of what I have.
Naona siku moja mama yangu akienda kwa maombi,
One day my mother went to for prayer.
alienda akaambia mtoto wako mdogo atakuwa mkuhani.
He was told that your younger child will be here.
Saitani alisikia yale aliambiwa,
The devil heard all of that.
naye mwenye alikuwa nyuma yangu Saitani akamuua, akidhani ni yeye atakuja kuwa kuhani, lakini ni mimi nilikuja kuwa kuhani.
And the one that was behind me, the devil killed him, thinking he was the one chosen. But I was the one who was chosen.
Saitani hajui kile umepanga.
The devil does not know what you are planning.
Saitani hajui yale Bwana yetu amekupangia,
He does not know what God has planned for you.
lakini kile kinatuletea shida, tunapoongea ndio anaposikia.
But what the problem is, when we talk, he hears.
Basi tunaangalia katika Marko Mtakatifu
We are going to read from the book of Mark
mstari ni wa 8 kuanzia pale mstari wa 34.
8, from 34.
Nikiomba nisomewe.
Someone read.
Sisi ungekuwa umejitayarisha na maiki yako tuweze kupelekana haraka sana.
Lydia, stand and read.
Kawaida kitu tuna